Mataifa ya bara Afrika yamehimizwa kuwekeza kwenye uchunguzi wa kimatibabu unaojikita kwenye mahitaji ya kibinafsi.
Wito huo umetolewa wakati ajenda ya utafiti wa kimatibabu ya kibinafsi ikiendelea kujumuishwa kwenye mifumo ya afya barani Afrika kwa lengo la kuondoa nakisi iliyoko kati ya mataifa hayo na yale yaliyoendelea.
Akiongea wakati wa ufunguzi wa warsha kuhusu ubinafsishaji wa huduma za matibabu, afisa wa kudhibiti na kuzuia magonjwa kwenye shirika la afya ulimwenguni humu nchini, Dr. Joyce Onsongo, alisema katika siku zijazo huduma za matibabu zitazingatia mahitaji ya mtu binafsi.
Huduma za kibinafsi za matibabu ni mbinu ibuka inayotumia muundo wa chembe chembe za jeni ili kutoa mwongozo kuhusu kuzuia, kutambulisha na kutibu magonjwa. Baada ya janga la COVID-19 kuathiri pakubwa mifumo ya afya ulimwenguni, mataifa sasa yanatafuta suluhu hususan kwa magonjwa yasiyoambukizwa kama vile kisukari, saratani na pumu, ambapo dawa mbalimbali huwa na athari tofauti kwa wagonjwa tofauti.
This has really been an opportunity to expand our lab capacity, and therefore using this RIDE will be a major role to support the country but also the sub-region in expanding this area.
Associated to health care. And so you might be thinking that the cost is high initially, but it is not down the line.
Lengo la muda mrefu la mpango huo ni kupunguza gharama wa muda wa matibabu.
We are looking at cost savings and ensuring that we actually manage the patient individually and correctly according to who they are.
In Europe, we have set up this international consortium that is working together and has already prepared action plans and activities that can be shared. And this is why we want the African countries to incorporate in this type of platform.
Utafiti huo unatarajiwa kutoa mwongozo wa kubuni sera na kuleta mabadiliko katika sekta ya afya duniani. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini.